Hapa ni iBus ya pili, mpenzi mtazamaji wa Tanganyika TV, na ukiangalia barabara ilivyo, barabara yetu imependeza. Yale masuala mashashe, uchafu hakuna, kwa sababu kuna watu ama kuna shirika ambalo limejitolea kwanza hizi kazi za kusafisha safisha mji wetu, angalau kutoa mauchafu barabarani. Mimi naitwa Rashidi Lusambo Brino, niko na Abu Designer, na kitu kingine cha pili ambacho kama sintosema hichi nitakuwa mimi sio mwanadamu mzuri. Acha tunitoe shukrani kwa meya wa jiji Mheshimiwa Mbochwa Hussein kusapoti ili jambo la shirika la Memeka kwanza kusafisha jiji la Baraka. Kwa mengi na zaidi tutapata nafasi ya kupiga story na wahusika ambao wanafanya hizi kazi. Kuna wamoja ambao wako katika hali ya kufagia barabara, kuokota mashashe, na kuna wengine ambao wako wanajazajazia udongo sehemu ambazo haziko sahihi. Ifuate Tanganyika TV mwanzo mwisho ili uburudike.
Tanganyika TV, kwa pamoja tukupashe.
Tosenina ole batana e, tosenina ole mbocha wetu e.
Ole na bana e. Tendele Jean-Jacques. Twaema betu twaema e. Bile yetu ibe na bochafu e. To ya ole na bana e. Ole tendele Jean-Jacques. Twaema betu twaema e. Bile yetu ibe na bochafu e. To ya ole na bana e. Tutendele. Juu! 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 Maendeleo! Maendeleo! Maendeleo na madibisho kwa wakaaji wa Baraka.
Munapenda buchafu ama munakatala?
Tunakatala buchafu.
Hii kazi imejitolea watu wa umri mbalimbali, kuna vijana, watu wazima, yani watu tofauti tofauti katika hali ya kuleta tu maendeleo. Lengo ni kukimbiza uchafu kwenye vile yetu ya Baraka. Kwa majina ma
Ine bikyobocha ine tina leani ine Nyasa Shantale. Nikiana mweno mboka ya bala anile mwenyeji wa ino mboka ya bala. Kwa hiyo twamonine binge bisebe baneto bile na vile na vile ya mone akweli ele vile.
ndio
Sasa olono losuku betu bange twatwilola. Twamona vile yetu ele vile tina. Lakini tele na usafi. Kwa hiyo betu bana babala akwanza, betu bakaaji babala. Atatwa ilu yungwa byangene. Nde betu bange tokyombe bola buchafu bole mbala mboka yetu ne tubange bakeni banachwa bachomona mboka ni bokweli ya ikana bala ya ikana vile ya bala. Na hii ele motoma betu twaimana tole batu bazima tato ele banu toendelee na maendeleo milonga yetu mboka tokyombe bochafu boyi bole neto.
na mbalabala mumwingila sachinga
Mbalabala to muingela na satibele mpaki yolana na midi lombaka uyo bokele bale bange bana balomboka ibi tole motomi abibyo ni taratibu wa achi
nanga muba ngamule machi bino bimuyakela benu cho bale mubamanga make misola lo milenge na binge mumucho mayonjombuka au umuba itibile ede fulani mubasutenire uyinde ipata makala ma meshilonge mubyole machi.
betu lombaka twaitanga lombaka lwa ese yetu nangyala na binge byose tule mo ochwa bibi nose tatona bata na emo yose ela tata tona isemba ta obonge uyonganisho tole lombaka ndamulengyala tamuki ochwa soka twana mona ile ishibe betu bange to ya toendelesha hata na bijijini to oya toendelesha maendeleo imatole male mikyomba tu bochafu mboka yetu ya bala yenge mone evile ntebile Burundi hata mate tamikyo se kwa mbalabala nde mbalaba mboka yetu ya vile yetu ya bala na yenge hapana bo mangose amate hapana bobe abuno bose buchafu baba malenge na binge byose usafi emone oiwata na mbalabala mwetu mosi.
Ndio. Sawa sawa mano twakanyamanga sana. Unajisikiaje kuacha kazi zote nyumbani mpaka kujitolea kuanza kusafisha jiji letu la Baraka?
Basi mbele ya kutangulia natanguliza na majina yangu.
Ndio.
Mimi ni mtoto wa Bavira.
Basi mimi nikaona saa Uvira yani nafasi ya maendeleo Burundi au za Tanzania. Basi na mimi nikajiunga na wandugu yangu hapa mvile de Baraka. Basi tupiganishe uchafu, kila mtu akwe na usafi. Yaani usafi ni kufundisha kila mtu, hata mama ndani ya nyumba vinawezekana awe na usafi. Na mimi kulengo yangu mimi naita hata wamama wengine kadhalika waje tuungane pamoja.
Na wewe ni mwanamke pia, sijui hapa kazini unaingia saa ngapi na unarudi saa ngapi, alafu kule baba pia hakuna zile ngumi ngumi fujo fujo kuuliza kwamba nini uko unafanya kule na sioni faida ya aina yoyote ile, na wewe lengo lako tu ni kusafisha nini jiji letu lionekane kuwa safi ili tutimize malengo, mji uonekane kama wengine.
Basi baba yangu patro wangu anashabikia kabisa, ananipatia nguvu niendelee, sababu naonesha watu wengine ni mafundisho. Tunaanza na saa 2 tunamaliza na 12, ndo kazi tunafunga.
Na kipindi mlijitolea kuanza kufanya hizi kazi za usafi, Meri kawaona na ikasikia, ili wasapoti kipi, ni kipi waliwaambia kuhusu kujiendeleza na kusafisha jiji letu ilionekane kuwa safi zaidi?
Ilitupatia nguvu nikatuhimiza hivyo hivyo.
Labda kwa wale ambao wako nyumbani ambao ni wavivu hawataki kuungana na nyie, unaweza kuwa na lipi la kuambia? Kwa sababu Baraka ni kubwa, lakini wanaojitolea naona bado ni wachache. Kwa hiyo kazi iko nyingi. Kwa nini tusisaidiane tusafishe barabara zetu, aveni zetu ziwe fresh kwa wale ambao wataki kuungana na nyie?
Na mimi sauti yangu ndo ni ajibu, ndo nitoe sauti ni kuwaita waje tuungane pamoja ili tupiganishe kazi yetu vile yetu ionekane kuwa safi kama vile zingine.
Asante sana kwa muda wako.
Sawa papa, nashukuru.
Bemeka.
Maendeleo.
Bemeka. Bemeka. Bemeka.
Maendeleo na majibisho kwa wakaaji wa Baraka.
Yaani ni kupiganisha nini?
Usafi.
Labda kwa majina.
Kwa majina naitwa Christine Fidel Priyanka.
Kwa nini mliunda hili shirika?
Sisi kwa sababu tuliona tuikae chini tuangalie nchi ya Baraka iko na uchafu, na ndio kwa maana tuliona tuweke hii association juu ya maendeleo na kusema kama tupiganishe usafi, tuwe na usafi katika ile jiji la Baraka.
Hapa ni Aibaze, sijui mtaishia hapa Aibaze tu au mtapita kila kona na kila ng'ambo ya jiji la Baraka.
Aka sisi tutafika kila fasi. Kila fasi tutafika, si Baraka tu peke yake. Tutafika Katanga, tunafika kambi za wakimbizi kule, kote tutafika ili tupiganishe tu usafi.
Labda kwa mtazamo wako nafikiria kweli hii mchakato utasaidia kuhimiza wengine kujiunga na nyie na kuifanya Baraka yetu izidi kuwa safi kuliko ile ya zamani.
Mimi najua kama tunapiganisha na tunafanya hiyo kazi ili wengine waje tu nao pamoja.
Labda ulikuwa na lipi la kuambia wale watazamaji ambao wanakutazama kupitia Tanganyika TV ambao wako Baraka na nje ya hapa Baraka pia?
Ule ambaye ananitazama kwa sasa, mimi naweza penda aje karibu yetu, tushirikiane, tuwe pamoja ili tupiganishe hii uchafu wa Baraka, tuondoe uchafu.
Kwenye shirika hili we ni members au ni mwanakamati uko kama nani kwenye hili shirika pia?
Kwenye hili shirika mimi ni kiongozi kidogo, mimi ni presidenti na tena mwakilishi wa kikundi hichi.
Asante kwa muda wako mama kiongozi.
Asante.
Mimi kwa majina naitwa jina la Kibembe Talwa Awa Kabwe, kwa maarufu Dr. Abegani. Jina la Abegani nilipewa kwa sababu ya mpira. Wakati nilikuwa nacheza mpira mzuri wakanipa hiyo jina ule Mkameruni, na mpaka hivi ikabakia hiyo hiyo.
Zamani hapo ikabakia. Labda tuongelee mtu akisema Memeka imefungwa ikoje ile kwa mtu ambaye haelewi?
Mtu akisema memeka kwa mtu asiyoelewa ni maneno ya Kiswahili inajifungua hivi. Me ya kwanza ni maendeleo, me ya pili ni maadibisho.
Sawa. Watu ambao wanakuzunguruka, watu ambao wanafanya nao kazi wameongelea mengi ya kutosha mno, ila hatukugusa upande wa changamoto. Unajua hakuna kazi ambayo inaweza kuwa nzuri alafu ikakosa changamoto. Ni changamoto gani ambazo nyie mko mnazipitia kipindi mko mnafanya hii kazi, upande wa familia pia na upande wa hata waendesha bodaboda ambao anapita, kwa sababu wanadamu wengine hata waoneshe mazuri sometimes mabaya pia hayakosagi.
Ndiyo, nashukuru sana ndugu mtangazaji, kwa hiyo nakwenda kuiongea ni kweli. Unajua kila kazi ya maendeleo ukifanya kwa watu wasiokuwa na maendeleo ni lazima upate changamoto. Changamoto ya kwanza ni watu wanashangaa kuona wanawake nao wengi wanachimba kwanza mfereji. Ile ni moja nimekwenda kugundua katika tarafa la Fizi na mji mkuu wa Baraka.
Watu wamenishangaza sana. Nchi zingine zenye nimetokea, nimeona wanawake wanafanya kazi. Kwanza nikikamata mji wa Uvira, ni meya anafanya na wanawake ndio amewapatia nafasi ya mifereji, kwa sababu Kongo mmesema parite. Sasa parite hapa nimekwenda kuona imenishangaza, ndio changamoto kubwa. Ya pili nimekwenda kujikuta mimi nimefanya maendeleo, nimesomea maendeleo. Maendeleo ananiambia kwanza ni kujitolea pasipo kupata. Anza kwanza kutafuta kisha utapata. Lakini changamoto kubwa ni kuona kundi nzima ya Kongo wanategemea nini, ndugu mtangazaji? Mshahara kwa mapema, kazi nyuma.
Mshahara, kazi nyuma.
Hiyo ni changamoto ya kwanza.
Na kwa mtu anatakiwa afanye kazi kwanza ndio mshahara unafuata.
Ya pili. Ndio. Alafu hiyo ni changamoto nimekwenda kuiona, yani watu wanayumba yumba.
Ndio.
Kwa hiyo basi ningekwenda kuambia wamama, watu wote kwamba tuingie kwanza kwa maendeleo, kisha maendeleo ndio utapata, baadaye vingine vinafuata.
Sawa, labda hii shirika ilianza lini na mwanzilishi alikuwa ni nani zaidi?
Hii shirika imeanza tangu mwaka wa 1917 mji wa Tanzania, kambi ya wakimbizi pale Lugufu Kigoma, ndio tumeanzisha hayo. Baadaye tukakuja nayo hapa kwetu Kongo ili tuanzishe mradi huu wa Memeka wa maendeleo na madibisho.
Yaani hawa na memba wote ambao wanatuzunguka hapo walitoka Lugufu ya kwanza, kuna wengine
Wanamemba walio baadhi ya wanamemba wengi mimi nadhani tulikuwa nao Tanzania, lakini baadhi yao wengine tumekuja kuwaunganisha hapa Kongo kwenye sehemu mbalimbali za Kongo. Kuna Wavira, kuna Wandande, kuna watu wa Manyema, nimeona hata kuna watu wa Kinshasa hapa, tuna watu wa Malinde Malinde hapo.
sasa ndio Malindi City, yaani watu wako wengi, ni mkusanyiko wa watu wengi wengi wote, kila Mkongomani ana haki ya kufanya kazi.
Ya watu watu ni wengi kabisa, mkusanyiko ni watu wengi.
Sawa, hapa tuko Aibazi ya pili, mpenzi mtazamaji wa Tanganyika TV, na hawa ni watu wazuri sana ambao wamejitoa. Ni kitu ambacho Baraka kilikuwa hakipo. Masuala ya saa longo zilikuwa zinakuwa ni sehemu nyingine, lakini Baraka hilo jambo lilikuwa halipo. Labda kwa wale ambao wanawatazama sasa, Wakongomani ambao wako nje ya nchi, ambao wako Baraka, wako Uvira, sehemu kote, kwa wazalendo wote ambao wanaweza kuwa na lolote lile la kufanya kwa niaba yenu ili muendelee kupiga hatua zaidi ya kusafisha Baraka, kwa sababu naomba vitu vingi na kadhalika na kadhalika. Labda nyie ndo ambao mko mnafanya kazi na ndio mnaweza mkajua vifaa vipi na vipi na vipi, labda kwa msaada, kwa sababu mwanadamu anaomba, usimtegemee mwanadamu. Tunaomba alafu tunamwachia Mungu.
Yeah. Nashukuru sana kwa wote watakaonisikia wenye kuwa Kongo, nchi za kigeni, Ulaya Ulaya huko. Ni kwamba napenda niwaambie na wengine wote watakwenda kuunga shirika. Shirika linakuwa linategemea kwanza serikali ya mji, mashirika ya huduma na watu mbalimbali kama mabunge. Kiliopo hapo ni kwamba usilale bila kuandika. Uandike, uwe unajijulisha unafanya nini. Basi ndugu mtangazaji, mtu wa kwanza sisi kumuonesha kama sisi tunakuja kufanya hiyo kazi eneo haikukua kwetu ya kufagia, kuondoa na kupiganisha, tumemuona meya wa mji ndugu Mheshimiwa Jacques Mbochwa Huseni, na hata tuna mtu wake hapa, nadhani unamuona kwenye uniform.
Namuona kabisa.
Yeye anahusika ni coordinatrice makamo wa kitengo hichi cha assainissement, sijui mkiswahili assainissement yani ndugu unaweza nisaidia assainissement
Tueleweshe pale asema ndo nini basi.
Assainissement.
mkiswahili?
Bon, tukisema hygiène ya assainissement, assainissement ni kuboresha.
Yani unaona kuboresha kile kilikuwa kinakwenda vibaya. Kwa hiyo ndio maana sisi tumeona tuje tuboreshe. Basi yeye meya akatusikiliza, tukampatia vitu vyetu vyote, vitambulisho, dokumenti mbalimbali. Baadaye akatuita akasema nawapa kazi mji huu msafishe nini na vitendea kazi vimoja nitawapa kama natoka Bujumbura. Basi na sisi tulikuwa na vyetu, kwa sababu shirika ni lazima kwanza wewe uanze, baadaye ndio upewe. Na kwa ile nguvu zetu kidogo kidogo mchango tulipata vifaa mbalimbali, vifagio, sijue hii ya kukokota neta rato, vitu mingi mingi. Kwa upande wa meri tulipokea msaada kidogo wa vifaa ni komona pele mapiki,
Surulu.
piki kama njo sururu, tukapata na vipawa na shoka. Najua hiyo walikwenda kutusaidia juu ya nini, tulienda kusaidia mferegi kule. Mferegi ulikuwa unasumbua wa na jamii wa nani wa Isteme na hapa kubashanjere ngambo ya Sokota.
Western. Ndio ndio.
Alafu ni hiyo kama tulikwenda kupata kama msaada. Basi ningesema meya wetu wa muji pamoja na wabunge wengine, gavana wa magavana wawili pamoja na rais wetu, kwa sababu tunakwenda kusindikiza vision yako, ningeomba kweli utusukume Utusukume mbele, usituache baba.
Ndio ndio.
Mtoto analelewa na mama na mtoto analelewa na baba, na nyinyi kama wazazi wetu msiache hawa mama, muwasaidie siku moja, ili nao angalau mme wake ama familia ione kweli mama ulikuwa unaenda kwenye jua. Hiyo ni ujumbe naweza nikapatia meya wetu, tuko naye hapa, atatupelekea ule ujumbe.
Labda ujumbe mwingine kwa wale ambao wanaowaponda, wale ambao wanasema kufanya hii hizi kazi za kusafisha ni kukosa kazi, labda wao pia unaweza ukawajibu lipi? Na hii ni kwa niaba ya kila Mkongomani.
Hapa naomba nicheke kidogo nikimkumbuka marehemu Kabila, baba yake ya Kabila. Yeye alikuwa anasema kwamba kelele za chura haziwezi kasababisha ng'ombe asinywe maji. Unajua bwana, kufanya jeshi kuwa umma inaomba muda mrefu, na ujinga sio tusi, ujinga ni kutokujua.
Muda mrefu
Nimekwenda kuona wengi ni wajinga, hawajui, lakini ningewaomba waje tu, waache hiyo, watusukume. Lakini kwa kuomba kabisa nguvu na msaada, ningeomba meya wetu hapa, ninaye hapa, atie sheria. Pasipo sheria kwa kweli tutakwenda kufanya kazi zenye hazina maana. Aweke sheria, na hiyo sheria itakwenda kusaidia watu wasikuwa natupa uchafu ovyo ovyo. Kwa kweli ukiangalia mji gisi ulivyokuwa mtangazaji, na leo angalau asilimia kuna naona kumbe unaona mwenyewe, unaona hapo kwa kweli baadhi unasikia hapo tunapewa kale kama makole, sijue makole ni nini mama?
tofauti, tunaona kidogo nini, yani kuna takata kabisa liko vizuri.
Yaani wanatupatia shauri.
Kazi
Wanatupatia kazi. Walio wengi wanapenda, lakini kale ka ujinga ujinga.
ndio yanasababisha.
Asante sana.
Naitwa Rashidi Lusambo Brino na hapa tumefika mwisho wa kipindi chetu. Upande wa pili nilikuwa naye Abu Designer. Kwa hiyo kwa chochote kile tuandikie comment yako, usikose kuacha kama wewe ni mzalendo na unapenda maendeleo ya jiji letu la Baraka liendelee kupiga hatua na vile itakate iwe kama vile zingine, japokuwa itagharimu, lakini lengo tufikie nini? Point. Hatutaki uchafu.
Habari za muda huu mpendwa mtazamaji wa Tanganyika TV. Kwa jina naitwa Suzana Mbokile, natokea kitengo cha biashara na manunuzi hapa Tanganyika TV. Nipende kuchukua fursa hii kukukaribisha hewe mfanyabiashara kutangaza biashara yako pamoja nasi. Maana katika ulimwengu huu wa sasa, media kama Tanganyika TV ndiyo mahara pekee ambapo unaweza kukuza na kuendeleza biashara yako. Haijalishi ni biashara ipi unayofanya, ina mtaji mkubwa au mdogo. Tanganyika TV inaweza kukuweka karibu na wateja wako na kukuza manunuzi ya bidhaa zako unazouza. Hebu fikiria, hata vikundi vya maendeleo tunawezaje kuendelea bila kujitangaza? Karibu utangaze nasi, hewe mfanyabiashara, mjasiriamali, mwanamuziki, wanasiasa na wengine wote, karibuni sana sana sana. Unaweza kuwasiliana nasi kupitia namba zetu za ofisi zilizopo hapo chini. Hata kama una matangazo, Tanganyika TV tunaweza kukutengenezea kwa sababu tuna wafanyakazi na madirekta wabobezi waliobobea katika shughuli za video production na graphic design.
Tanganyika TV, kwa pamoja tukupashe.